Ukiwa ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kumkabili Mheshimiwa Paulo Gekul ambaye ni mbunge wa Babati Mjini, alikuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Tamko jingine limetolewa na Chama cha Mapinduzi Umoja wa Wanawake Tanzania, yani UWT, na tamko hilo ambalo limechapishwa na kutumwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, inaelezwa kuwa tamko la UWT kuhusiana na tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Pauline Gekul. Umoja wa Wanawake Tanzania UWT unataarifu umma kwamba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za tuhuma zinazomkabili mbunge wa Babati Mjini Mheshimiwa Pauline Gekul kuhusu kumfanyia ukatili kijana Hashim Ali huko Babati Mjini mkoani Manyara. Sisi UWT tunazunguka nchi nzima kupinga na kukemea ukatili wa kijinsia na kuporomoka kwa maadili. Hivyo tunapinga vikali kitendo hiki, na endapo tuhuma hizi za Mheshimiwa Pauline Gekul zitathibitika, hatua stahiki zichukuliwe na adhabu kali itolewe dhidi yake. UWT haitavumilia kiongozi yoyote mwanamke atakayethibitika anafanya vitendo vya ukatili wa kijinsia, na tunasisitiza umuhimu wa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia viapo vyao, maadili ya uongozi na utawala bora. UWT tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM kwa maamuzi ya kutengua uteuzi wa Mheshimiwa Pauline Gekul kama naibu waziri wa Katiba na Sheria. Aidha, UWT tunaomba vyombo vyote vya dola kukamilisha uchunguzi haraka ili kuleta imani kwa wananchi, na tunatoa pole kwa familia iliyoathirika. Imetolewa na Mary Pius Chatanda, mwenyekiti. Ndio mwisho wa maelezo yaliyotolewa na UWT katika andiko lao ambalo limesambazwa katika njia ya mtandao. Ikumbuke kwamba Pauline Gekul tarehe 26 Novemba mwaka 2023, siku ya jana, alitenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhudumu kama naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria, huku kukiwa na presha kubwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na tuhuma ambazo zinamkabili, ikielezwa kwamba kuna kijana ambaye anafahamika kwa jina la Ali Hashim aliteswa mbele yake na kuingiziwa chupa katika sehemu ya haja kubwa kwa kile ambacho kilielezwa kwamba alienda kuomba kazi katika hoteli yake. Wakati huo huo yeye akidai kwamba kijana huyo alienda kuchota mchanga na kumloga na kumwekea sumu, kutokana na maelezo ambayo walimbana kijana huyo kwa kuwa alikuwa akifanya kazi katika hoteli ambayo ni mwasimu wake wa kibiashara. Katika taarifa ambayo ilitolewa ya awali ya kijana huyo inadai kwamba alipigwa na kuteswa mbele yake na kurekodiwa kwa video. Wakati taarifa ya jimbo kutoka katika jimbo hilo la Babati Mjini ambalo ndilo kiongozi wake mbunge Pauline Gekul yenyewe ilieleza kwamba kijana huyo alihojiwa baada ya kuhisiwa kwamba alikuwa na nia ovu baada ya kwenda kuomba kazi katika hoteli ya mbunge Pauline Gekul, lakini mwisho wa siku akakiri, kisha wakamkabidhi kwa jeshi la polisi. Baada ya taarifa hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ndipo utenguzi wake ulipofanyika, na sasa amebakia na dhamana ya kuwa mbunge wa jimbo la Babati Mjini, huku jeshi la polisi likieleza kwamba imeshamuita na yuko nje kwa dhamana baada ya kutoa maelezo yake polisi, na uchunguzi utakapokamilika watapeleka maelezo hayo kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya DPP, kisha atafunguliwa mashtaka kama kuna kesi ya kujibu itaenda kufahamika au kuelezwa mahakamani. Huu ni mwendelezo tu wa matamko ambayo yameendelea kutolewa dhidi yake. Endelea kufuatilia Global TV. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba The Babas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 Na 0676 705 090.